Kama kawaida duniani kuna viumbe mbalimbali na kila kiumbe amepewa spidi ya aina yake, yaani mbio. Na kwa leo ningependa kukuchambulia baadhi ya wanyama ambao wana spidi ambayo ni kubwa kuliko wanyama wengine duniani. Leo kwa haraka haraka tu nitakuchambulia juu ya wanyama watano. Nikianza kabisa na mnyama ambaye huyu wanasema ni mfalme wa nyika, yaani simba. Wanyama wenye spidi, nikianza na simba. Simba ni jamii ya paka wakubwa na ni wawindaji. Katika maisha yao hutegemea zaidi nyama ili kupata kuishi. Na katika mawindo yao mara nyingi ni lazima afukuze ama akimbize ili kujipatia chakula. Simba hula nyama na hapa ni lazima kukimbiza mnyama ili apate chakula, la sivyo atabaki na njaa na hata nguvu kumuishia na kuzidiwa kuishiwa nguvu na kudhoofu, hivyo kushindwa kujipatia chakula na hivyo kupoteza maisha. Simba hukimbia kwa spidi ama mbio kwa Kiswahili. Hukimbia maili 50 kwa saa, sawa na 80.4 kilomita. Simba hupenda kukaa katika makundi ambapo naita ni familia. Hukaa kuanzia simba 15 hadi 40 kulingana na ukubwa wa familia. Na wakati wa mawindo hugawana. Kama wapo wengi sana huwa wanajigawa kwa ajili ya kwenda kujitafutia riziki. Namba 4, nyumbu. Nyumbu ni jamii ya ng'ombe. Wao mara nyingi, wao yani kimsingi wao hula nyasi na majani na huwa hawawindi, bali wao huwindwa na kuwa chakula cha wanyama chakula cha wanyama wengine ambao wanaokula nyama yani. Nyumbu hukimbia ili kujinusuru na wanyama hao. Nyumbu anakimbia kwa spidi au mbio ya maili 50 kwa saa, yani sawa na kilomita 80.4 kwa lisaa. Huyo ni nyumbu ambaye mara nyingi hukimbia ili kujinusuru kutoka katika kinywa cha wale wanyama wanaokula nyama. Na nyumbu pia, nyumbu hupatikana zaidi huku Afrika. Hawa huishi ama kutembea katika makundi makubwa. Ukiachana na hawa nyumbu, wanyama wengine pia wanaoungana na nyumbu ambao ni kama jamii ya ng'ombe ni farasi. Farasi ni jamii pia ya ng'ombe ambapo wapo wale wa kufugwa na pia wapo wale wa porini. Na farasi pia hukimbia kwa mbio au spidi ya maili 55 kwa saa, yani sawa na kilomita 88.5 hiyo. Wanyama hawa wamekuwa rafiki sana kwa binadamu kiasi cha kutumiwa kama usafiri pamoja na michezo mbalimbali tunayoona duniani. Farasi hutumika sana. Tunaendelea na uchambuzi wa wanyama wenye mbio zaidi duniani. Na hii ni Julius Mix. Tunakwenda namba 3, Springbok. Huyu ni swala. Maana swala kuna jamii fulani kadhaa za swala, na huyu ni swala ambaye anaitwa Springbok, na swala tunavyojua ni jamii ya mbuzi. Kama kawaida hawa ni wanyama wa uwindwaji, na ili waweze kujinusuru ama kujiokoa kutoka katika makucha ya wale wanyama walao nyama, ni lazima waweze kukimbia ili kuweza kujinusuru. Na hawa huwa lazima wakimbie mbio na kutafuta mbinu za kuweza kuepuka wale wanyama walao wanyama. Na huyu Springbok ama swala hukimbia kwa spidi ya maili 55 kwa saa, sawa na kilomita na 88.5. Na ili swala huyu aweze kujinusuru ni lazima akimbie na kutumia akili nyingi zaidi ili kuweza kumwepuka yule mnyama ambaye ni mwindaji au predator. Waweza kuona ni jinsi gani naye huwa katika spidi. Na pia kwa kuongezea tu, swala hawa hupenda kukimbia kwa kupiga piga chenga, yani kwenda upande huku kushoto mara kulia, na hupenda kuruka, na wana uwezo wa kuruka ile nasema 13 feet, yani 13 hiyo, na wana mbwembwe sana, yani ukiwakuta wanacheza ni kama wanadamu vile, wana mbwembwe sana za kuruka, wanakwenda sana hewani, kama unavyoweza kuona katika video hapo. Na hawa hupatikana zaidi kule nchini Afrika Kusini, yani South Africa. Tunakwenda namba 2, Pronghorn antelope. Ni jamii pia ya swala swala ama jamii ya mbuzi. Pia hawa pia ni wawindaji kama kawaida, hawana uwezo wa kuwinda, bali wao mara nyingi hula nyasi na majani. Na huwa lazima wawe na spidi ama mbio kwa ajili ya kuepuka mwindaji predator. Hukimbia kwa mbio ya 61 maili, yani maili 61 kwa saa. Waweza kuona spidi hiyo ambayo sawa na kilomita 98 kwa saa. Hupatikana sana Marekani ya Kaskazini, North au kule ambao tunaweza kusema North America. Hawa huweza kwenda masafa marefu bila kuchoka. Wana miguu imara japo inaonekana kama membamba hivi, lakini huenda umbali sana. Hao ni pronghorn. Tunakuja namba moja. Namba moja kama tunavyojua, duniani kila siku watu wanasema mnyama cheetah au duma kwa Kiswahili. Huyu ni jamii ya paka wakubwa. Ni mwepesi, ana mwili wa kunyumbulika, yani flexible, mwili wa wastani na anavutia kwa madoadoa yake ukimwangalia. Ana spidi ya kilomita 75, no, ana spidi sorry, ana spidi ya maili 75 kwa saa, sawa na kilomita 120.7. Mbio zake humsaidia sana kupata chakula, maana yeye si lazima amsogelee sana mnyama, bali huanza kukimbia hata kama yupo mbali. Tofauti na wanyama wengine wawindaji, yeye hutumia sekunde 40 hadi 60 kumkamata mnyama. Ni mara chache sana wanyama kumkimbia na kufanikiwa kujiepusha kutoka katika makucha ama midomo ya duma. Duma mara nyingi yeye huwa hana nguvu. Yeye mara nyingi hawezi kushika wale wanyama wakubwa, bali ni wanyama wastani na wale wadogo wadogo.